Mambo.
Safi, hongereni.
Tunashukuru Mungu, matokeo tumeyapata, tulikuwa tumeyakusudia. Nafikiri ni mwendelezo mzuri kwa kile ambacho tulikuwa na plan nacho, kulingana na matokeo ya awali ambayo tumeyapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, haikuwa matokeo mazuri, lakini leo tumerudi nyumbani tumefanya kile kinachostahili.
Ulitokea nyumbani au kazini? Maana naona hujapiga jezi.
Nimetokea ofisini, of course nimechelewa hata hivyo kuingia. Kwa hiyo kuna vipengele havikuwa sawa, ndio maana unaona nimetoka kinyumbani nyumbani kidogo.
Kama mbungi siikosi.
Siwezi kosa starehe kama hizi ndo ambazo kila siku sisi zinatupa furaha kuliko vitu vingine. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi, alafu mechi ilikuwa ni muhimu zaidi. Kwa hiyo kuja kusupport ni kitu cha msingi. Yeah.
Hatimaye mnavuna alama 3, mnafikisha alama 6, nafasi ya pili sasa nyuma ya Raja Casablanca kwa sababu Horoya tayari ameshapasuliwa 3-1 mpaka sasa.
Kila mtu anachanga karata zake vile anavyojua na kila mtu ana mipango yake na mikakati yake. Haimaanishi hao ambao mpaka sasa hivi wanapata matokeo hasi kuona kwamba hawajajipanga. Wamejipanga, lakini inategemea ubora wa timu ambazo wanakutana nazo na ndio maana wanakutana na matokeo hasi. Yeah.
Kwenu nyie kama wana Simba, hii imezidi kuamsha ile morali na uaminifu kwamba robo finali hii hapa.
Yeah, ni kitu ambacho kimetuongezea kitu. Imeongeza chachu kidogo ya kuweza kupata matokeo katika mechi zinazofuata. Kwa sababu unajua unapopata matokeo hasi morali inashuka, hususan kwa mashabiki ndio kuna kuwaga na changamoto zaidi, lakini ukipata matokeo chanya inaamsha morali kuanzia kwenye technical bench, viongozi na hata mashabiki kuona kwamba yes, inawezekana. Kama tunaweza kupata matokeo haya tunaweza kupata matokeo mengine katika mechi inayofuata. Yeah.
Ni kama Vipers walipania nayo mechi hii kupata ushindi.
Ni wao wamekuja wakiona kwamba hakuna cha kupoteza kwa sababu mpaka sasa hivi walikuwa na matokeo ambayo kiufupi hayaridhishi. Kwa hiyo ilikuwa ni tucheze, litakalo tukuta ni hilo hilo, na wamecheza kweli, wameonyesha kitu ambacho walikuwa wanakitafuta. Kwa hiyo mwisho wa siku bado wamekutana na ubora wa Simba wa nyumbani na wamepata walichostahiki, lakini ni wasifu, wameonyesha upinzani mkubwa. Kuna kitu ambacho pia viongozi wanatakiwa kujifunza kutokana na mechi hii, na hususan pia hata kwa wachezaji, kwa sababu tumecheza vizuri katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili dakika za mwisho ilionekana kama kuna masiara fulani yalikuwa yanafanyika. Uaminifu upo, lazima ujiamini, lakini kusipitilize, kwa sababu wale nao wanacheza na wanahitaji matokeo vile vile. Kwa hiyo vitu vingine pia wanatakiwa baadhi ya wachezaji kuweza kujua kuona kwamba wapo pale, wanatakiwa wawe serious dakika 90 za uwanjani. Yeah.
Leo mlikuwa mpate goli zaidi ya moja bila shaka.
Yeah. Ilikuwa hivyo, lakini nafikiri marking ya finishing haikuwa nzuri. Bado kuna changamoto, huo ndio uhalisia kwenye finishing line ya Simba, bado kuna changamoto kidogo. Wanajaribu viongozi na technical bench kuliweka sawa hili, lakini bado hatujapata mwiba wa hili tatizo tangu msimu wa mwaka jana na mpaka msimu wa mwaka huu. Matokeo tunapata, lakini ukijaribu kuangalia kwenye forward line bado kuna changamoto. Yaani hajulikani mtu ambaye anaweza kuimaliza mechi. Leo mechi imemalizwa na wachezaji ambao wanaonekana kuona kwamba kweli ni wa kimataifa na wamekuja kuonyesha kitu. Unajua mchezaji ukiwa wa kimataifa ni lazima uonyeshe utofauti wako. Chama ni yule yule ambaye kila siku tunaona mambo yake. Hajapata mwingine yoyote katika ardhi ya Tanzania katika kubadilisha matokeo na kuonyesha ubora wa kile ambacho yeye anachokifanya. Mimi niseme tu kuona kwamba bado viongozi wanahitajika kupatikana Chama wawili mpaka watatu katika timu ya Simba Sports Club.
Kwa maana hiyo bado mnasuasua kwenye finish.
Ya, huo ndio ukweli. Katika finishing line bado hatuko vizuri, huo ndio ukweli. Tunapata matokeo, lakini matokeo ya sio ya ile chemistry ya timu. Unajaribu kuangalia mchezaji mmoja mmoja ambaye anafanya kitu kwa faida ya timu, japokuwa ni kazi yake na ndicho kilichomleta, lakini ile teamwork ya kupata matokeo bado haijakuwa kama misimu mitatu minne iliyopita.
Kuna muda kama Vipers hivyo walikuwa wanawatafuta hii.
Ja, ndio maana nimekwambia walikuja, walikuwa na, yani wamekuja wakiwa na maana. Yaani walikuja kuona kwamba washajua nafasi yao ni ndogo, walichokuwa nakitaka wao ni kuhakikisha wanapata matokeo chanya au lolote liwalo na liwe kwa upande wao, walikuwa hawana cha kupoteza. Lakini wamekutana na Simba ambayo ilishajipanga, dhamira kubwa ilikuwa ni kupata matokeo, lakini sio kupata ku lose game. Hicho ndio kitu ambacho kikubwa.
Kesho mpinzani wenu naye yuko dimbani hapa kwenye upande wa kombe la shirikisho. Vipi dua zenu, kwa sababu wote mnaiwakilisha nchi moja?
Kila mmoja ahangaikie tumbo lake. Kila mmoja ahangaikie tumbo lake. Kila mtu anapoamka anakwenda kuitafutia familia yake chochote kitu, sio kuitafutia familia ya mtu mwingine chochote kitu. Niliona msemaji wao alisema kuona kwamba yatukute aliyotukuta kwa Raja, lakini Mwenyezi Mungu amefanya hulka zake na mwisho wa siku matokeo. Pamoja kuwa Mwenyezi Mungu amefanya, unajua Mwenyezi Mungu anaongeza nguvu pale ambapo nawe unaonyesha interest Ya kitu wanachokitaka. Lakini kama huwezi kuonyesha interest ya kitu, Mwenyezi Mungu naye hawezi kukuonyesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea tonge nyumbani. Yeah.
Robo finali hapa Simba.
Bila shaka.
Bila shaka.
Bila shaka tuombe Mungu. Nafikiri hilo linawezekana kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Simba. Sisi tunaangalia kuanzia robo finali kwenda huko. Inapotokea tuna lose kutokana na aina ya mpira unakuwa. Mpira kila siku watu wanalala, wanaamka. Wanapoamka wanaamka na mbinu mbadala ya kuweza kupata matokeo chanya. Kwa hiyo sio unapopata matokeo leo na kesho utakutana na hayo hayo. Watu wanalala wanaangalia jana ulipataje na sisi tunapataje. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuliko nacho. Kwa hiyo tunaamini kuona kwamba Horoya akija atakufa na tunaenda robo finali. Tukishatoka hapo sasa ndio tutaangalia nini cha kufanya.
Shukrani sana.
Asante sana.